Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Dani umefaulu. Hivi unaniongopea hadi mimi? Unafikiri mimi simjui mtu ambaye anaumwa?
Labda tupe feedback ya hiyo tuweze kujua kwamba bwana mpaka sasa tuna wanahisa ngapi na tuna hisa kiasi gani.
Mimi nafikiri swali si watu wasiwasi.
Tangu umemjua Abdul kama ni ndugu yako, basi hata mimi unisikilize.
Siku hizi nakushangaa hata nikikwambia niandalie nguo, taki unaona kama vile.
Mwambie Abdul akuandalie.
Unasemaje?
Ina maana nani mkubwa sasa?
Mkubwa ni Carlos. Kwanza kabisa unatakiwa umbane Carlos hapa. Ili tu Sheila aje kwao.
Nisikilize, nimnyime amani, nimnyime vipi? Yaani nimnyime nani amani sasa?
Sheila kwa tunavyokaa na Carlos yeye atafurahi.
Nifanyeje?
Sometimes fanya vitu vingine hadi yeye ajue. Umeelewa? Ili akose awe na ana moyo na nani na Carlos.
Jamani Abdul.
Mimi hapa wakati yeye hana moyo na Carlos, mimi natia mambo yangu ninayoyajua. Anatulia tu Sheila. Sema wewe umeshaanza yani starehe tu saizi, akija Carlos huyo umeingia chumbani fresh. Mnakula tu bata zenu huko. Mimi ndo nabaki kuhangaika. Kwa hiyo ushafanikiwa, si ndio?
Hamna bado. Ingekuwa tayari singesikia nimeshafunga ndoa, nimeshakaa naye bado.
Ukichelewa shauri yako. I know what to do.
Vipi?
Salama mzee Shanga.
Marhaba. Leo tulikuwa na appointment.
Yeah, of course.
Maana nimeona kama surprise hivi. Okay.
Unajua kuna nini mzee Mshanga? Kuna habari nimezisikia kuhusiana na marehemu mzee Zumo.
Okay.
Kwani mzee Zumo ana watoto wangapi?
Mzee Baraka Zumo ana mtoto mmoja tu.
Mmoja?
Mmoja tu.
Mbona inasemekana ana mtoto mwingine anaitwa Abdul?
Nani anasema kuna mtoto mwingine bwana?
Kuna mtu mimi ndo ananipa hizo information nzima.
Kwamba mzee Baraka Zumo ana watoto wawili au ana mtoto zaidi ya mmoja?
Inawezekana.
Anayesema hivyo ni nani?
Kuna kijana mmoja hivi namfuatilia sana, ndo ananipa information nzima.
Umepata jina lake?
Yeah.
Anaitwa
Anaitwa Obama.
Obama.
Obama. Vipi, unafahamu?
Hapana. Obama simfahamu. Jina lingine?
Hapana, namjua kwa hilo jina.
Anasema mzee Baraka Zumo ana mtoto mwingine. Na amekuambia huyu mtoto anaitwa nani?
Huyo kijana nilimwambia anaitwa Abduli. Abduli.
Abduli. Okay. Sasa naomba unisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Maana hapa sasa naona kama kuna watu wanataka kutuchanganya. Na wanataka kutuchanganya ili watuondoe kwenye njia.
Sasa kuwa makini. Kuwa makini sana katika hii fuatilia fuatilia. Na huyu Obama, hebu jaribu kustiki hapo hapo katika kujua. Hebu taka kujua mambo mengi kuhusiana na huyu Abduli. Umjue huyu Abduli ni nani, anahusika na nini, anafanya nini. Maana mimi navyojua karibu watu wengi wanafahamu kuwa mzee Baraka Zuma ana mtoto huyu. Sasa huyu ambaye anazuka leo kusema kwamba ana watoto wawili ni nani?
Hata mimi limenichanganya, ndio maana nikaona
Umeona eh?
Kabisa.
Sasa hapa kuna kitu na lazima tutoke na kitu. Kwa hiyo mfuatilie kwa karibu sana huyu.
Nimekuelewa. Nimekuelewa sana.
Mfuatilie kwa karibu, tutapata mambo mengi sana hapa. Sawa?
Sawa, nitafuatilia.
Yeah.
Nashukuru kwa hilo.
Sawa. Mimi wacha niweke mambo sawa tu.
Haya, sawa.
Dada
Be,
mbona unatapika?
najisikia vibaya.
Tangu lini?
Leo tu nimeamka asubuhi nikawa nakuja huku kufanya kufagia huko nikajisikia vibaya ndo natapika.
Hem, sogea. Moja chemka.
Eh? Hamna, sasa nikaa tu nimekula kitu kimenichefua.
Au una mimba?
Na bana mawazo yako. Sasa mimba imetoka wapi?
Haya. Ngoja nimwambie Obama akusindikize hospitali. Sawa?
Kwani mimi siumwi, yaani najisikia tu vibaya.
Kwa hiyo uendelee kutapika, kila ninavyokuona unatapika unatapika, si ndio? Wewe unafikiri mimi mjinga? Nimekuona tangu asubuhi unatapika tu hapa. Sasa nakuuliza na naambia kwamba sijisikie vibaya. Nimekwambia jiandae Obama akusindikize hospitali. Sasa niletee kiburi uone. Nakuachia hivyo hivyo uendelee kuumwa. Nenda kajiandae.
Hospitali kufanya nini naye? Sina mimba mimi.
Umeanza. Unajua sitaki.
Ila kiboko. Unajua umetisha. Umetisha, si mimi sikutegemea kwanza. Unajua sinema unazozifanya hizi, sijui umejifunzia wapi?
Kwa nini?
Wewe kiboko. Lakini tuachane na hayo. Tuachane na hayo kabisa. Mi leo Dr. Sandra nataka unifundishe kitu hiki kimoja tu. Hivi mwanamke akiwa mjamzito, unaweza kumjuaje kama mwanamke fulani mjamzito?
Obama.
Ah.
Wewe na mambo ya kike wapi na wapi?
Jamani, kesho kutwa si nitakuwa na mke na mimi.
Okay, dalili za mtu kwa mjamzito
Yeah.
ikiwa mimba ni changa, kwanza kupata haja ndogo mara kwa mara,
Ndio. We.
kutapika tapika ovyo, yaani kuna hali ambazo anajisikia sawa, kichefuchefu, kutapika tapika, kisirani, yaani hivyo.
Ndio. Aha, Dr.
Au niambie.
Sandra. Anauliza tu. Nauliza tu nijue. Najua haiwezekani niishi na mvuvi, naenda naye baharini, nishinde hata kutupia nyavu tu baharini kwa kweli.
Kwa maneno yako wewe.
We ni dokta, mimi nijifunze kitu kutoka kwako. Kesho ndakuwa na mji wangu.
Ni vizuri. Ni vizuri sana.
Kwa hiyo unachosema kwamba akianza kutapika, Si kichefuchefu, we uko kwenda haja ndogo mara kwa mara.
Kupata haja ndogo asubuhi, kisirani, ya vitu viko, yani vitu viko vingi sana.
Aha.
Unajua mimba changa inasumbua sana. Inasumbua sana.
Kutapika, kukojoa mara kwa mara eh?
Asubuhi kucha kubagua vyakula.
We.
Ah, wewe. Mimi sitaki mambo yako.
Aisee, kuna jambo linanitatiza humu ndani.
Jambo gani?
Jambo lenyewe ni kuhusu Diana.
Kafanya nini?
Mimi namuhisi hayuko sawa.
Hayuko sawa kivipi sasa? Mbona nika njia panda?
Yaani ninachomaanisha namuona kama vile mgonjwa mgonjwa. Nilichokuwa naomba tumpeleke hospitali tukamfanyie check up.
Sasa wewe anayeumwa ni mwingine, wewe unamuhisi mgonjwa. Amekwambia kama anaumwa?
Hajaniambia na nahisi ananificha. Umeona?
Sasa mtu anaumwa afu akufiche kwa nini? Wakati Diana ni mtu mzima na hamna mtu anayemwogopa. Labda ni uchovu wake wa haya matatizo ambayo aliyapata.
Hapana, unajua mimi ni ndugu yake, umeona? Ninavyomuona mtu hayuko sawa, kwa nini nisimchunguze? Mimi nakwambia Diana hayupo sawa.
Sasa kama ni dada yake, kwa nini asikwambie mpaka wewe uhisi?
Hapo sasa ndio maana nakwambia
Angekwambia labda kuna kitu kibaya kafanyiwa au kuna kitu chochote huko alikokuwa kafanyiwa. Ha? Lakini sasa hajakwambia chochote, na maana hamna tatizo.
ananificha. Mimi nakwambia ananificha. Ndio maana nani mimi ninachotaka kujua nimpeleke tu akafanyia check up uko alikotekwa sijui amefanyiwa mangapi. Umeona? Cha msingi tu nakuomba msaada wako tumpeleke hospitali akafanyia check up.
Basi mimi nitaongea naye shemeji yangu, nitamsikiliza ana tatizo gani. Kama ana tatizo basi tutampeleka hospitali, kama atakuwa hana tatizo ataniambia.
Sasa ukisema uongee naye wewe atakuficha zaidi, na mimi ninavyokujua wewe utamsikiliza. Umeona? Cha msingi tumbebe tu kama alivyo, tumpeleke hospitali. Jambo rahisi sana.
Okay, basi sawa, niache nipumzike kidogo mpaka saa moja moja jioni unishtue.
Kwa hiyo tunampeleka lini? Kesho.
Niache kwanza nipumzike, tutampeleka tu hospitali. Sema kwambia mpaka niongee naye.
Sasa tukiendelea kuyaficha maradhi yake, mpenzi wangu, unafikiri nini? Mimi naomba tu kesho asubuhi tuamke tumpeleke hospitali.
Haya, basi sawa, haina shida. Napumzika baadaye saa moja niamshe, kuna simu nasubiri, kuna mtu takiwa niwasiliane naye kwa muda. Sawa. Sije nikapitiwa tena hapa. Nipe mtu. Diana. Vipi, kulikoni? Una matatizo gani?
Matatizo?
Mbona unasinzia peke yako hapa?
Amna, nimechoka tu.
Kwa hiyo ukichoka ndo unalala nje hapo nje kwenye maua baada ya kwenda ndani kupumzika.
Hamna, nilikuwa nafanya kazi zangu sasa nikaja nimekaa hapo kwa upepo na hisi kananipiga, naona na usingizi nao kanipitia.
Kuna kitu unanificha? Unaumwa?
Sio mimi.
Hauko sawa.
Na wewe usianze kama mambo ya dada tena, naye juzi kaja hapo kananiletea habari hizo hizo, mimi mzima siumwi.
Tuna ugomvi kwani? Mimi ninapokuuliza ni kosa.
Sio kosa.
Hapo mkononi umeshika nini? Umeshika nini Diana?
Nimeshika ndimu.
Una mimba?
Carlos, sio na wewe tena. Mimi nina mimba, nimeitoa wapi? Na usianze kuniletea habari kama anazoniletea dada.
Sikiliza Diana.
Kila anayekuja mimi nina mimba, nina mimba. Hiyo mimba mmenipa nyinyi bwana.
Basi kwani ugomvi mimi na yeye tuna ugomvi?
Au unanikera sana, au unaanza tena habari, oh mimi nina mimba. Dada naye juzi jana kaja hapo naye ananiuliza habari hizo hizo. Mimi sina mimba.
Basi naomba basi okay. Mimi ni shemeji yako.
Shemeji yangu bwana wangu.
Alafu ndio hiyo tabia mimi sipendi, umesikia? Naomba tu nikiwa naongea nikiwa serious tuongee kama nilivyokuambia. Tunapokuwa nyumbani tuzungumze mambo mengine ambayo yana umuhimu. Naomba unieleze ukweli. Unaumwa na nini? Na kama hauumwi una mimba ama ni nini?
Sina mimba, siumwi. Nimetoka nilikuwa nafanya shughuli zangu, nimekuja hapa kupata upepo na usingizi ndo kanichukua. Hii nimekula kwa sababu nimetoka huko ndani kuna kitu nimekula kinanitia kichefuchefu, ndo nimechukua hii ndimu nimekuja hapa nimekula na nimesinzia. Nimekujibu swali.
Unanificha?
Sasa nataka nikwambie nini?
Mimi ni mtu mzima. Hiyo ndimu unayokula kuna tatizo unalo na unanificha. Sasa sio sababu ya mimi kunificha. Niambie ukweli.
Sasa mimi nikufiche nipate faida gani? Sina mimba, nimekula kitu ndani kimenitia kichefuchefu ndo nimekula hii ndimu. Sina mimba. Sasa kama na mimba singekwambia. Maana unaanza kutaka kuniharibia siku yangu hapa saa hizi bana. Kama huna cha kuzungumza wewe nenda.
Basi nenda ndani nikapumzike. Tutaongea baadaye.
Kaa hapa.
Karibu.
Mbona umegonga muda mrefu sana? Baba. Yupo.
Nani?
Shemeji yako yuko ndani?
Hapana.
Na Diana?
Adana katoka toka asubuhi ile pale ameondoka mpaka sasa hajarudi.
Toka hivyo toka asubuhi?
Hajarudi mpaka sasa hizi.
Kwa ina maana uko peke yako hapa?
Aliko mwenyewe.
Hivi kwa nini sasa hivi nyumba inaanza kubadilika? Kwa nini watu wanatoka wanajiamulia tu kutoka bila taarifa?
Sifahamu, labda nikaisha wamekuaga, sijui.
Mimi sikuwa mbali, nilitoka tu niko mizunguko yangu hapa hapa na majirani basi. Sasa nashangaa unaponiambia mtu anakuwa ametoka. Anyway, hana shida.
Ha?
Sawa.
Mbona kama mtu mwenye wasiwasi?
Sina wasiwasi.
Umeficha nini huko?
Sijaficha kitu.
Sasa Diana, mimi mnanidanganya nini? Au unanificha kitu gani mimi?
Sijaficha kitu bwana.
Nina ugeni gani na wewe mimi? Hebu hicho ulichoficha.
Sijaficha kitu.
Hebu basi afanye hivi mikono basi kama hujaficha kitu.
Chika.
Wewe Diana, una mimba?
Sasa unaniuliza nini? Wewe jiandae tu baba.
Wewe Diana, Diana. Hebu njoo. Nisikilize nikwambie. Sawa? Tuachane na mambo yote, tuachane na utani wote. Kama ni kweli una mimba, naomba ile swala libaki kwa mimi na wewe tu. Umeelewa? Dada yako atakaporudi sitaki kusikia chochote. Na hata kama anaongea na wewe au unaongea naye anakuhoji anakufanyaje, naomba usimwambie chochote. Umeelewa? Ili swala niachie mimi, najua mwenyewe nini cha kufanya.
Nimekuelewa.
Kaka. Bwana Carlos. Vipi kaka? Mbona una mawazo?
Maisha ndugu yangu.
Na?
Unajua tena mambo mjini. Vipi baba? Mambo yasema?
Fresh, mama anasemaje?
Safi, ishu vipi?
Shwari.
Yes, tupo bwana ofisini.
Punguza mawazo bwana.
Ndugu yangu, mawazo yanaisha maisha haya.
Inabidi yaishe kwa sababu dili yetu ile karibu inakaa vizuri kaka. Muda sio mrefu.
Sasa wewe kulala kwako kumekuwa hatari sana.
Alokukataza usilale nani?
Unatakiwa akili yako itulize sana kwenye masomo. Ninachoogopa sana sije baba yake akajua au mke wangu akaja akajua kwamba mimi hapa nina mahusiano na Diana.
Kaa naye chini uongee naye, atakuelewa.
Kuna nini labda kati yako wewe na Sandra? Mligombana, mlifumaniana au kuna kitu gani?
Naomba nikuulize swali. Umeshawahi kupenda?
Mimba hii ni ya kwako.
Mimba ni ya Tony, usinitanie, umesikia? Please nakuomba Diana, mimi ni mtu mzima na wewe ni mtu mzima.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri